Sema pigie Yesu makofi mazuri, haleluya! Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Amen. Nichukue nafasi kukukaribisha kila mmoja katika ibada yetu ya siku ya leo. Nitaomba unisaidie kumkaribisha mtu aliye karibu na wewe, nisaidie kumkaribisha tafadhali. Hakikisha umekaribisha mtu katika ibada ya leo katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe unapopata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu Kristo. Moja kwa moja tunataka tukimbie kwa mafundisho yetu ya siku ya leo. So nitaomba Pastor Alphonse unisaidie na mtoto wa Moteria, unisaidie na wewe mtoto yako. Mbona umeniangalia sana? Mzee yako, hakuna shida. Ehe, amen. Akuje. Haya. Haya, wewe kijana kuja. Wewe kuja. Huyo mdogo, huyo mwingine mdogo huyo. Huyo mdogo akuje. Kimbia kimbia hapa mbele. Kuja Alphonse hapa. Na unachora. Tumeanza mafundisho, so chora. Chora, chora, chora. Mama hapa. Unaelekea huku. Nani mkubwa wa huyu? Prince ni mkubwa wa huyu. Prince kuja. Kimbia, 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 kimbia. Nani mkubwa wa Prince? Kuja hapa mbele. Naenda huku. Unaangalia huku kijana? Usiangalie mama, angalia huku. Ehe. Nani hapa hapa? Wewe ni mkubwa. Kimbia, kimbia, umechangamka sana. Huyu kijana amechangamka sana. Tupatie makofi. Ehe, nani hapa? Ukijipata unafuata huyu unakuja. Usingoje mpaka nikuite. Ukijipata kwa juu ya huyu unakimbia mbio. Bora msijaribu kutoshana. Iko sawa. Nani yako juu ya huyu? Nani yako hapa? Ni nani anafika hapa? Nani huyo? Kimbia, kimbia, ni nani kuja? Wewe, hakuna mtu mrefu kushinda huyu? Ya. Hakuna mtu mrefu kushinda huyu? Sasa na umekaa chini. Unajua utakuwa mfupi. Haya, mmoja anafuata huyu pia, please kimbia, kimbia. Nani mrefu kushinda huyu kijana? Hakuna mtu mwingine. Lennox, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio. Nani mrefu kushinda Lennox? Iko? Anajijua, kimbia mbele. Si unajijua wewe ni nani? Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Kimbia haraka, unajijua. Lennox alikuwa ameshikilia ile koti lakini imekujwa. Amen. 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 Sote tunaangalia wapi? Sote tunaangalia huko. Umemaliza kuchora? Tunaongea kuhusu baada ya kuokoka. Baada unahitajika kukua kiroho. Baada sasa sikiliza, hapa ndio tumeanza kuongea shida ambazo ziko kanisani. Hapa ndio tumeanza kuongea shida za watu ambao wameokoka. Shida za watu wameokoka imetoka wapi? Hapa ndio tunaanza kuongea shida ya watu wanaitwa watakatifu. Hapa ndio tunaanza kuongea kuhusu shida ya watu wanaitwa waumini, wale ambao wanamwamini Yesu. Hapa ndio tunaanza kutafuta na kuona shida za watu ambao wanamfuata Yesu. Shida inatoka wapi? Shida ya mtu ambaye ameokoka sio shetani. Shida ya yule ambaye ameokoka si shetani. Na nimekuja kuongea na wewe, shida yako sio shetani. Tunataka tupate shida yako ni nini? Na ninakuomba kwa jina la Yesu, tafadhali nifuatilie. Afadhali nichukue dakika kidogo, lakini niende hatua baada ya hatua mpaka siku ile nitamaliza. Na yeyote atatilia mkazo hii, maisha yako haitabaki vile. Kwa sababu wapendwa, kuna mambo mengi tumeombea na haipaswi kuombewa. Nisikilize, sio kila kitu tunapaswa kuombea. Sio kila kitu tunapaswa kufunga na kuomba ili iweze kutoka. Leo nataka kuongea kuhusu nguvu ya kukua katika Kristo.
Nguvu ya kukua katika wokovu, nguvu ya kukua katika kumjua Yesu, nguvu ya kukua katika ufalme. Hiyo ndio ninataka kuongea kuhusu, na tunatilia mkazo baada ya kuokoka. Baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya nini? Baada ya kuokoka. Kuokoka ni sawasawa na kusema baada ya kuzaliwa. Baada ya kufanya nini? Ya kuzaliwa. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, First John. Sipate mtu anachangamka hapa. First John chapter 5 verses number 1. Biblia inasema hivi. Sasa maisha ya mtoto inaanza kwa tumbo ya mama. Ndivyo? Ndivyo. Maisha ya mtoto inaanza wakati mama anapokea ujauzito. Hapo ndipo maisha ya mtoto inaanza kupata malezi katika ulimwengu ingine, si katika ulimwengu wa kihalisi, katika ulimwengu ingine, katika tumbo ya mama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alianza kutujulia wapi? Hata kabla hatujaumbika, hata kabla hatujazaliwa, huko ndio Mungu alianza kutujulia. Kwa hivyo maisha ya mtoto wakati mama anapokea ujauzito, hapo anaanza maisha kule ndani, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, lakini yule mtoto haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie, gizani mtu haonekani. Jumapili iliyopita tulisoma na Biblia ikatuambia hapo zamani tulikuwa nini? Kwa sauti, hapo zamani tulikuwa nini? Giza. Mbali sasa katika Kristo sisi ni nani? Mbali sasa katika Kristo sisi ni nani? Kwa hivyo mwanzo tulikuwa nini? Giza. Je, vitu vinaonekana kwa giza? Je, giza vitu vinaonekana? Wakati stima itapotea Kericho mzima, hatutaona chochote. Bwana asifiwe. Lakini sasa katika Kristo sisi ni nuru. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuita sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo sisi ni nuru. Basi wakati mtoto ako katika tumbo ya mama hatumuoni. Natumia mfano wa wokovu. Sawa? Hatufanyi nini? Hatumuoni. Kwa hiyo maisha anayoishi, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo maisha anayoishi hajitawali, anatawaliwa na mama. Kenye mama atakula, penye mama ataenda, penye mama atakuwa, hapo ndipo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu akishafikisha miezi 9 anafanya nini? Anafanya nini? Anazaliwa. Huyu mtoto amezaliwa juzi. Bwana asifiwe. Amezaliwa juzi. Sasa huyu mtoto kenye mama anakula, huyu mtoto hakuli. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa huyu mtoto amezaliwa, tunaanza kuhesabu miaka ama tunaendelea na ile miezi 9? Hatufai kama tumezaa mwezi wa kwanza tuongeze plus 9, mwezi 10. So akizaliwa anaanza. Anafanya nini? Anaanza maisha. Anaanza nini? Anaanza maisha. Ile ya kale imefanya nini? Ile ya kukaa kwa tumbo ya mama imefanya nini? Imepita. Anaanza upya. Nataka mniambie kwa sasa ni nini huyu mtoto anahitaji? Wewe kaa kwa line. Anafanya vizuri kulia. Anafanya vizuri kulia maana inakuwa sawa. Kwa sasa huyu mtoto anahitaji nini? Ni nini mama anafanyia huyu mtoto? Tangia siku ile alimzaa mpaka leo, ni nini anamfanyia mtoto? Ni kumupea maziwa peke yake, ama kwa kifupi kumulisha. Kazi ambayo mama, wewe si baba, wewe si mama, wewe si yote. Haya, kazi ya mama yake kubwa aliyo nayo ni nini? Ni kumpatia chakula. Hiyo ndio kazi kubwa. Nataka mniambie kwa nini ampatie chakula? Kwa nini ampatie chakula? Kwa maana huyu mtoto anapaswa kukua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So si tumeona mahali tunaanzia. Sawa sawa? Haya, haya, haya. Basi akishaendelea kupewa chakula, akishaendelea kupewa chakula, siku ingine atakuwa wapi? Siku ingine wewe angalia hapa. Tukipea chakula, the more tunapea mtoto chakula, mtoto anafanya nini? Tena kwa sauti kubwa, sema tena kwa sauti kubwa. The more tunapea mtoto chakula, mtoto anafanya nini? Kama kuna kitu mzazi anaangalia kwa mtoto ni kukua kwa mtoto. Hakuna kitu kingine. Na kama kuna mtu anajua mtoto hakui ni mzazi. Aya, anasema hapana pasta, sasa mtoto yangu anapaswa kuwa anafanya hivi. Sasa mtoto yangu anapaswa kuwa anafanya hivi. Kuna kuwa na kitu kama hiyo? Sasa mtoto yangu anapaswa kuwa anafanya hii. Sasa mtoto yangu anapaswa kuwa anafanya hivi. Kwa hivyo ni nini ambayo itasababisha huyu mtoto afike hapa? The more analea mtoto, tunahitaji baada ya masiku kadhaa tupatane na mteja, si mtoto amebeba, ni mtoto sasa anatembea peke yake kwa sababu anakula. Na akifika hapa tuache kumpea chakula sasa. Tuache kumlisha. Bado tuendelee kufanya nini? Tuendelee kumlisha, maana tunataka kuja wapi? Hapa. Kila kiwango mtoto akifika, mama anatarajia aende kiwango kingine. Kila kiwango mtoto akifika, mama anatarajia mtoto aende kiwango. Mtoto anafika mahali anafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ah, si tuachane na yeye sasa. Huyu sasa tunampea chakula. Tunampea na kijiko kwa mdomo. Kazi yetu ni kutafuta chakula, kupika, tumwekee kwa meza, tunahakikisha anafanya nini? The more anaendelea kukula, the more anaendelea kukula, anakuwa. The more anakuwa, anabadilika. The more anakula, anakuwa. Akikua, anabadilika, abaki vile alikuwa. So tukiendelea kumlisha, tunaendelea kumlisha tena, anafanya nini? Ana change. Ukija siku nyingine unasema na Prince amekuwa na amekuwa mkubwa, ni kukula. Bwana asifiwe. So akifika hapa tuache kumpatia chakula. Si sasa huyu ni mtu mkubwa. Huyu si tunaweza tuma yeye sokoni. Huyu si tunaweza tuma yeye kila mahali. Huyu naweza pandisha yeye gari aende Nakuru na tuwasiliane na simu afike mahali. Lakini Prince haiwezi. Lakini kiwango amefika ninaweza. Kwa nini ule mtoto wetu mdogo amefika hapa tunaendelea kumlisha? Tunamlisha saa ngapi? Mchana tunahakikisha breakfast, lunch, supper, kila saa chakula. Kwa siku anakula mara ngapi tuseme? Mara tatu. Tuhakikishe huyo mtoto anakula. The more anakula anaendelea kufanya nini? Ongea na mimi. Anaendelea kufanya nini? Na akiendelea kukua, the more tunamlisha anafanya nini? Akiendelea kukua, hawezi kuwa na ubadiliki. The more unakuwa una change. Bwana asifiwe. Kijana wetu anafanya nini? Anakuwa. Kesho tukija tunampata yuko vile alikuwa jana, vile alikuwa mwaka jana. Nifuate vizuri, nifuate vizuri, niwe ninaongea na wewe. Tunampata hayuko vile alikuwa mwaka jana. Bado tunaendelea kufanya nini? Bado kuna kitu hatutawacha. Hatutawacha kumpatia maji, hatutawacha kumpatia ugali, hatutawacha kumpatia breakfast. Tutampatia chai, tumpatie ugali, tumpatie mchele, tumpatie omena, tumpatie samaki, tumpatie chakula za aina nyingi. Hatumpatii chakula ngapi? Tunampatia chakula aina nyingi, akunywe soda, akunywe juisi, akunywe maji, akunywe hii, akunywe hii. Kijana wetu anaendelea kufanya nini? Na mzazi anafanya aje? Anafurahia, maana anabadilika mtoto wake, hiyo ni furaha yake. Bwana asifiwe. Tunaendelea kumlisha mtoto wetu, tukija tena tunampata ako aje? Amebadilika. Wewe, weka kichwa straight. Tunampata aje? Amebadilika huyu. Bwana asifiwe. Hayuko vile alikuwa. Maisha ya huyu sio kama ya ule. The more kuna kitu hatutawacha kumpatia. Ndio kama zako Kuna kitu hatutawacha kumpatia. Hatutawacha kumpatia nini? Chakula na vinywaji. Turudie tena. Kuna kitu hatutawacha. Kumbuka huyu mtoto ni mgani? Kumbuka mahali tulianzia. Na kumbuka mahali tulianzia. Kazi ni kumpatia nini? Akule, akunywe. Akule, hatuna biashara ingine. Kula, kunywa. Asubuhi kula, kunywa. Saa 6 kula, jioni. Hiyo ndio maisha tutaishi hii dunia. Hii dunia toka kama zako mwambie tunaishi kukula. Kama uko hapa uishi kukula usiweke mkono juu. Kwani hata sasa hivi nini naanza sumbua wewe si ni njaa? Njaa inakuambia nini? Unafaa kuku. Tunaishi. Tunaishi. Tunaishi kukula. The more anakula kuna mabadiliko pia. Hatujaombea huyu akuwe na vitu vingine kwa mwili yake. The more utakuwa, kukua kwako kuna vitu italeta kwa maisha yako. Kukua kwako kuna vitu hatutakuambia ni mbaya, wewe mwenyewe utajua ni mbaya. Nahitaji kuambia huyu kukula matope ni mbaya. Lakini hapa mwanzo vile tulianza, nikikaeka chini, nafikiri mtoto akizaliwa ya kwanza ni kulia, ya pili. Daktari, nani aliambia mtoto nini ya kunyonya? Nani alimfunza jinsi ya kunyonya? Wamama, nani si amekuja kitu chochote? Ni ndogo kabisa. Anajuaje kuvuruta? Na anashika na ananyonya. Na nani amwambie hiyo ndio nyonyo inanyonywa? Nani alimwambia? Ndio kama zako mwambie hapo hatujui. Ndio kama zako mwambie connection na chakula. Ndio kama zako mwambie connection na chakula. Kwa kifupi anakuwa hii dunia unakaribishwa na food. Hii dunia unakaribishwa na nini? Kwa kama zako mwambie cha kuliangalia sana hata ulikaribishwa na chakula. Ni nini ilitukaribisha hii dunia? Chakula. Ni nini ilitukaribisha hii dunia? Ni chakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo mtoto tukimweka chini kwa mchanga, ni nini atafanya? Atakula mchanga. Mtoto akijipupulia huwa ni nini anafanya? Anakula. Maana kuna kitu tu Mungu aliweka kwa mwanadamu. Ukija hii dunia, kitu cha kwanza unahitaji kukula. Maana usipokula hautakuwa, hautaishi. Si watu wanisikie hapa katika jina la Yesu. Tunasema baada ya kuokoka unahitaji kukua kiroho. Nitafanyaje ili nikue kiroho? Nitafanyaje ili nikue? Tumefanyaje ili huyu amekuwa? Asubuhi kula, saa 6 jioni, the more tunampea chakula anafanya aje? Anabadilika. Kuna vitu nikiendelea kulisha mtoto sitamwombea kwa nazo. Nywele za makwapa, sema nywele za makwapa. Ndio kama sasa mwambie ukikua kuna vitu utaombea. Growth. Growth inasababisha vitu vinachipuka kutoka kwa maisha yako. Kuna vitu hufai kuombea ukuwe nayo, kuna vitu kukua kwako inazileta. Mtu anipate hapa. Nimesema nywele za wapi? Za makwapa tunaziombea Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukweli na nywele. Ndio kama sasa mwambie kuna vitu vingine huwa unaomba hauwezi kuwa nayo mpaka siku ile utakuwa ndio utakuwa nayo. Baba, ninaombea hii. Kuna vitu vingine sio ya kuombea. Grow. Ndio kama zako mwambie grow. Ndio kama zako mwambie kuwa. The more anakuwa vitu vinaenda vikifanya nini? The more anaendelea kukua, tutaombea ndevu zikuje. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ndevu zikue hapa chini. Tunaomba ndevu. Tutaombea ndevu. Ndevu inaletwa na nini? Ndevu inaletwa na nini? Inaletwa na kukua. Huyu mtu nataka kumwambia maji ya mtaro ni mbaya kukunywa.
Nahitaji kumwambia maji ya mtaro ni mbaya kukunywa. Kukua kwake mahali kumemfikisha, kumemsaidia kujua hii ni mbaya. Tuko na Wakristo mpaka wa leo hujajua hii ni mbaya na hii ni mzuri. Shida yako iko wapi? Shida yako ni haukui. Shida yako ni nini? Haukui. Ndio hujajua kubainisha kati ya mbaya na mzuri. Tuko na Wakristo wengi mmekaa kanisa miaka mingi bado mnakula matope. Geuka mwenzako mwambie bado unakula matope wewe. Tuko na wengi hapa bado wanakula matope. Tuko na wengi hapa bado wanacheza kwa mchanga. Mtu akikuangalia umri wako na kuangalia kwa mchanga anasema uko na shida wewe. Geuka mwenzako mwambie kubali kukua. Wacheni niwaambie, sehemu kubwa ya mabadiliko haihitaji kuombewa. Ni sisi huwa tunaweka vitu vingine kuombea, lakini nimekuja kukuambia asilimia kubwa ya Mkristo ili abadilike hahitaji kuombewa abadilike. Kubadilika ni process. Geukia mwenzako mwambie hii ni process. Lakini wewe unataka tukuombee kila kitu, tunataka kuombea ubadilike. Hapana, effect za kiroho ambazo zimeletwa na evil spirit tutakuombea ubadilike, lakini concerning growth hatutawahi kukuombea ukue. Ni nani alizaa akakosa kupatia mtoto chakula ukaniletea nimwombee akue? Si uniletee watoto niwaombee wakue? Baba, katika jina, ukiniletea mtoto nimwombee akue, nitakwambiaje? Enda lisha mtoto. Enda lisha mtoto chakula. Bwana asifiwe. Maana maombi inafanya kazi mara hapo, sawa sawa, lakini kukua sio mara moja. Weka microphone hapo. Acha kuogopa. Unaogopaga nini? Unaogopaga nini? Weka hapo, ukishawekea hapo sawa. Wacha kuniwinda winda. Unaniwinda winda nini? Pigia kijana yangu makofi. Itachukua siku ngapi mtoto kufikisha miaka 10? Naweza nikafanya mtoto afikishe miaka 10 bila kupitia process? Haiwezekani. Haiwezekani mtoto afikishe miaka 10 kwa kuruka process, haiwezekani. Kufikisha miaka 10 lazima uanze mwezi wa kwanza, miezi 6, mwaka wa kwanza inaenda polepole. Hata saa hii bado tuko kwa process ya watu kukua. Na sisi sote tuko hapa tunaendelea kukua kimiaka, lakini hauwezi ukaniombea nikuwe na miaka mingi, haiwezekani. Ni process kukua na miaka. Ile miaka nimefikisha, wapendwa, ni process. Ile miaka nimefikisha, wapendwa, ni safari. Mtu anishike vizuri, mtu anishike vizuri, maana kanisa la Kristo limekwama. Hapa ndio limekwama. Nimekwama nikukwamue. Narudia tena, miaka ambayo nimefikisha, wapendwa, ni process. Miaka ambayo nimefikisha, wapendwa, ni safari, ni safari. Leo nimekuja kukuambia mama, nimekuja kukuambia mzee, kukua ni safari, kukua ni process. Ule mtoto kutoka pale mpaka hapo, unataka niambie amefikisha viwango ngapi? Alikuwa cha kwanza cha kubeba beba kulia, akapita akaanza cha kutambaa. Ndio? Akatambaa, akatambaa, si ndio? Akafika cha pili, anasimama, anatembea polepole, anaanguka. Anatembea polepole, anaanguka. Akatoka hiyo kiwango, akafika ingine. Sasa anatembea. Sasa ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Na hiyo kutambaa na miguu inachukua miaka ngapi? Hiyo kutembea na simama anaanguka inachukua miaka ngapi? Mpaka afike aanze tembea vizuri ni process. Lakini hapa tuko na Wakristo. Ulitarajia uokoke na mara moja ukue sawa. Haiwezekani. Mtoto akizaliwa kenye anapatiwa mara moja pap ni uhai. Uhai ambao mtoto ako naye ndio mimi niko naye. Hakuna uhai ya watoto.
Na watu wazima, mzee wa miaka 80 na mtoto huyu wako mdogo, wote wako na uhai the same. Uhai ni the same. Geukia mwenzako mwambie Holy Spirit ni the same. Geukia mwenzako mwambie tumejazwa na uhai ambao ni Kristo. Sote tuko na Kristo. Mwenye ameokoka leo ako na Kristo. Kristo ndio uhai wetu. Mwenye aliokoka miaka 20 ako na the same uhai. Lakini kuna kukua. Naongea kuna kufanya nini? Kuna kukua. Geukia mwenzako tena mwambie kuna kukua. Geukia mwenzako mwambie wewe unakuwa kweli. Wewe salimia mtu mwambie wewe unakuwa kweli. Wewe unakuwa kweli. Halo. Halo. Wewe unakuwa. Tumeona mahali mgonjwa amefika, kuna vitu hatuwezi kumwombea akuwe nazo kwa mwili. Kuna vitu zinaletwa na kukua. Geukia mwenzako mwambie kuna vitu zinaletwa na growth. Ambia wewe mwingine tena kuna vitu zinaletwa na growth. Kukua kwako tu kunaleta vitu zingine. Kuna kukua kwako tu kunaleta vitu. Wacha kuombea vitu ambavyo vinaletwa na kukua kwako. Kuna vitu Mungu hatawahi achilia kwa maisha yako kwa sababu bado wewe ni mtoto. Kwa sababu bado wewe ni nani? Yesu akasema kulikuwa na mzee alikuwa na vijana wangapi? Wawili. Mdogo. Nani? Sema shida ya udogo. Sema mdogo. Sio mkubwa. Mdogo akaambia baba, nipatie mali nao nianguke. Alikuwa na uwezo wa kutumia mali. Halo? Halo? Sasa nikipatia prince wangu shilingi 1000 aende anunue sweets. Nafikiri kuna change atangojea. Najua kwa prince pesa ni pesa. Ndio kama zako mwambie pesa ni pesa. Prince akiniomba pesa aende anunue sweet, nimpatie shilingi 20 20 5, unajua atachukua hizo zote yeye aende anunue sweet. Kwa sababu level yenye yako pesa ni pesa. Bado hata nikaishe Prince nimwambie Prince hii ni nyingi 10 peke yake inunue hiyo. Hiyo inaletwa na kukua. Siku ile Prince anaendelea kukua, akiendelea kukua anaendelea kujua. Ndio kama sasa kumwambia ukiendelea kukua unaendelea kujua. Ndio kama sasa kumwambia ukiendelea kukua unaendelea kujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu hata tukuambiaje, hata tusemeje, hatutawahi kusaidia, bado utaifanya vile vile, kwa maana unahitajika kukua ili ujue. Nasema kuna kujua kunakoletwa na kukua. Mungu, nitafanyaje hii message ingie kwa huyu mama na huyu mzee vizuri? Nitafanyaje hii message ingie kwako? Kuna mambo utadiscover, utajua kwa sababu ya kukua. Halo. Kuna vitu Mungu nifunulie, nifunulie. Mungu anasema no, hii si ya kufunuliwa. Mungu niambie, niambie, anasema no, hii si ya kuambiwa. Anasema the more you grow, the more unajua. The more unaendelea kukua. Wewe unajua kuna hekima ya kuishi kwingi. Unajua mtu ameishi sana kukushinda anaweza akakwambia. Kwa sababu kuna hekima ya kuishi. Na ndio maana tunasema palipo na wazee, palipo na nani? Mambo yafanye nini? Kwa nini yaharibiki? Huyu mzee ameishi, ameishi, anajua mengi. Tena tunasemaga amekula chumvi. So kuna vitu anajua si kwa sababu alienda shule. Haleluya. Wangapi hapa wazazi wao hawakuenda shule? Weka mkono juu. Ehe. Lakini akikukaisha chini aanze kukuongelesha. Akianza kukuongelesha ni mangapi anakuambia kulingana na kuishi kwingi, kukua kwake kumemfikisha kiwango ya kujua zaidi. Je, wajua kuna vitu unajua kulingana na miaka yako? Halo?
Unajua kila mtu hapa kwa miaka ambayo umefika, unajua kuna vitu unajua kulingana na level ya miaka yako. Unajua Prince wangu kuna vitu anajua. Hai. Unajua kuna vitu Prince amediscover. Unajua kuna vitu Patient wangu anajua kulingana na miaka yake. Unajua Precious wangu kuna vitu anajua kulingana na miaka yake. Unajua mimi kuna vitu najua kulingana na miaka. So kila mmoja umbali umefika haijaenda bure, kuna vitu unajua kulingana na miaka yako. Sasa kumaanisha kwamba dunia hii hatuwezi tukapuuza miaka ya mtu ama process ya mtu, hatuwezi puuza kwa sababu kuna vitu anajua. That's why ukiandikwa kazi kuna kitu huwa unaitishwa ambao hukusomea kwa shule. Ni ukweli. Ukiapply kwa kazi kuna kitu unaitishwa, utaulizwa ambayo hukusomea shule, ambayo ulijua kwa njia gani? Inaitwa experience. Inaitwa nini? Wangapi wamewahi enda kusomea experience? Wangapi wamewahi enda kusomea experience? Je, experience unaipata wapi? Kwa process. Unaipata wapi? Kwa kazi. Hii kazi nimefanya miaka mingi. Kando na mimi kukua na ufunuo ya mambo ya kimungu, kando ya mimi kukua kwa Mungu, nataka niseme pia si vibaya nikisema hata experience niko nayo. Ile miaka nimekaa kanisani, miaka yangu yote mimi wapendwa, nimeishi kanisani. Kukihesabiwa kwangu mimi miaka ngapi sijaenda kanisa, sidhani hata kama inafika 10. Mpaka kwa hii miaka nimefikisha. Sasa kwa hiyo kukua tu kanisani hiyo miaka mingi kwa kuhubiri kwa kiwango, nilianza kuhubiri mwaka wa 96. Ndio nilianza kuhubiri, ndio nilianza kuzunguka Kenya kuhubiri. Kwa hivyo kwa area ya kuhubiri 96 mpaka wa leo kuna experience niko nayo. Kuna experience niko nayo. Naweza nikakwambia kitu kwa line ya mahubiri. Naweza nikakwambia sasa kukuwa mchungaji rasmi, hii ni mwaka wangu wa 17. Miezi 4 ijayo naenda miaka 18 tangu nikuwa mchungaji wa hii kanisa. Kwa line ya uchungaji, kando na roho, kando na nini, process, safari ya miaka 17, mpendwa, kuna vitu nimejua kwa kukaa kwa hiyo process mpaka mahali nimefika. Kuna vitu nimejua. Kuna vitu nimejua. Na ni safari. Wapendwa, ndio kanisa ifike hapa, ni process, ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So huyu ile miaka amefika, kuna vitu hatuombei kwa mwili yake. Ndio anaendelea kukua. Viatu inafanya nini? Tunaombaga viatu wa change. Inafikaka mahali anapima viatu. Asubuhi ya leo kuna viatu nilinunulia Prince. Nikasema leo nataka uvae hiyo viatu. Nafikiri amevaa mara moja. Alipovaa ikavaa nini? Ikawa ni ndogo. Wapendwa, shida ambayo niko nayo kwangu ni watu kuacha nguo haraka na viatu. Hiyo ndio shida niko nayo kwangu. Haleluya. Haleluya. Hata Prince anapimamaga na mimi. Ambia daddy, unaona sasa mahali nakufika. Na unaona amenifika mahali. Yaani tunakaakaa daddy ile viatu haitoshi. Ai, si viatu nimenunua juzi. Geukia mwenzako mwambie hizi ni ishara za kukua. Geukia mwenzako mwambie ishara za kukua. Tabia ya zamani haitakutoshea leo. Ah, ukipigia Yesu makofi kwa hiyo point. Haleluya. Angalia mfano natoa. Hii viatu leo imenitosha, sasa sawa? Lakini sasa imefika mahali imevaa nini? Imenikataa. Ikinikataa najilazimishia. Kwa sababu the more I grow, vitu zenye ninatumia leo zote zitanikataa. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Ndio kama zako mwambie haukataagi nguo. Ongelesha mtu wewe, mwambie haukataagi nguo. Kukua kwako ndio kunasababishaka ukatae nguo ikatae wewe.
Nguo ndio inakukataaga. Kwa sababu inafika mahali inasema, mwili yenyewe inasema sasa hatuwezi vaa nguo ya zamani. Lakini huwezi amka useme nakataa nguo. Mimi kuna suti nilipenda sana. Kuna suti nilizipenda sana, nikasema Mungu haki hizi suti. Mpaka ilichukua muda mrefu kupeana hizo suti. Maana mwili ilizikataa, lakini bado roho ilikuwa inazipenda. Wangapi wako na hiyo kashida? Wangapi wako na hiyo kashida? Mwili imevaa nini? Imeikataa, lakini kwa roho mpaka imagine, najua initoshi, lakini naamkaga naipima. Pengine inaweza nitosha. Nikiingisha initoshi, nikivaa initoshi, nairudisha kwa ana. Nasema kinguoni naipenda. Moyo unapenda, lakini mwili imesema huko ulitoka. Kwa hivyo the more we grow, viatu ikitukataa tunanunua mpya. Tunatoka kwa namba 38 tunaingia kwa namba 40. So kukua kunaleta kuacha. Ile viatu ya jana ninaiacha. Ile nguo ya jana ninaiacha. Kwa kifupi nasema ile tabia ya jana inakuwa leo haifiti kwa mwili wangu. Hey! Kanisa, hey! Kwa nini tabia ya jana bado inakutosha leo? Na ndio maana ukitembea unatembea aje? Kwa sababu umejiforce viatu. Haikutoshi lakini nakufinya. Ndio kama nataka mwambie inafinya. Wangapi ilikukataa lakini hukukuwa na pesa ya kununua ingine? Ilikukataa lakini hukukuwa na pesa? Ulifanya aje? Ulilazimisha. Sema, ambia mwenzako, mwambie unatoa inner soil. Kwani hamjui kutoa inner soil? Unatoa nini? Sole ya ndani. Kwa wale ambao hamjui hii ni process tulipitia ya kuhakikisha itatutosha. Unatoa? Unajua kiatu ikiwa kubwa, ongeza inner sole, itakutosha. Ikiwa ndogo, toa inner sole. Ndio mwenzako mwambie bado inanifinya. Je, utakuwa comfortable? Ndio maana kuna watu kwa kanisa wao wanatoa nini? Hakuna shida kwa wale ambao wametoa ya kawaida, lakini tunapeana mfano. Ndio maana wewe tembea vile unapaswa, kwa sababu viatu inafanya nini? Inakuumiza. Alafu ukifika jioni baada ya mwezi ukitoa hiyo viatu, imefanya nini miguu yako? Inafinya haka kamguu. Inafinya. Napata imekufinya. Si unajua wale ukitoa maviatu hapo utajua wale wote walivaa viatu na wafinya. Tunajua. But bado you're still forcing it today. Tumeona the more you grow, the more you kuna vitu unafanya nini? Unawacha. Unataka kuniambia ile nguo ya hawa watoto wote walikuwa nyuma ya huyu inatosha huyu? Inabidi anafanya nini? Anaziacha. Bwana asifiwe. Haya. Ameanza kumea ndevu sasa. Ameanza kumea ndevu. Hizi ndevu tumeziombea ndio zikuje. Tumeombea ndevu ndio zikuje. Ndio kama zako mwambie kukula, kukunywa. Sema kukula, kukunywa. Kukula, kukunywa. Ndio kama zako umwambie akikula ugali anaimbeana mahali tena. Iende kwa kichwa. Iende wapi? Wewe peleka wapi? Ikishafika kwa tumbo kuna mipangilio iko huko, inajua kuchukua mzuri, inajua kuchukua ipeleke huku, inajua iwe kula chakula. Holy Spirit hiyo ingine anajua vile anakupanga. That's why kuanzia leo usijisumbue na kukram Biblia, wachana na hiyo. Kukram Biblia ni akili yako ya kibinadamu. Just read the word. Kula, ndio kama zako mwambie kula. Ikifika kwa tumbo, Holy Spirit anachukua. Wakati unaomba anakuletea ile scripture, unajipata una quote some scripture na ujue ulisomea nini? Ni kukula. Ndio kama zako mwambie kula. Daktari, huku kukula utanipatia afya bora. Nikikula balance vizuri vile inahitajika, inanipatia afya bora. Okay. So sifai kuombea afya bora ikuje, nafaa nikule vizuri. Hey, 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 hey. Kuna magonjwa inakuja kujia watu kwa sababu wanakula vibaya.
Ya Indomie. Sema kampuni ya Indomie. Kampuni ya Indomie, weka mkono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Kampuni ya Indomie. Sema haleluya. Sisemi Indomie ni mbaya, lakini nikikula Indomie kila siku kila siku kila siku, nikule sausage, nikule hizo hizo hizo, si lazima nitapatwa na shida. So hizo shida zinakuja kwa sababu ninakula vibaya. So hizo shida nikibadilika, nianze sema shetani toka, kuna kitu itatoka. Pepo toka, kuna kitu itatoka. Simiyu, badilisha kukula. Geukia jirani mwambie badilisha kukula kwako. Kuna mapepo yanakuja kwa sababu haukuli vizuri. Kuna mapepo yanakula kwa sababu wewe haukuli vizuri. Leo nimekuja kusema baada ya kuokoka unapaswa kukua. Na kukua kunaletwa na kukula na kukunywa. Tumeona hawa hawakukuwa nayo. Huyu sasa basi tunaweza hesabu. Basi naweza nikahesabu. 1 2 3 4. Naweza nikahesabu. Naweza nikahesabu. Kuna mtu alifanya huyu akuwe mrefu. Ni kukula tu, si ndio? The more tunaendelea kumpatia chakula akule, the more tunaendelea kumpatia chakula. Siku ile nilikuwa nakabeba hapa. Siku ile nilikuwa na nini? Sasa naweza kumbeba. Sasa naweza kubeba huyu kweli? Ah. Hata sasa namwangalia Jesus Christ. Unaona vile namwangalia? Na hapa nilifanya aje? Na hapa nilifanya aje? Kanalia akajui tuko kanisani watu hawapasi kulia. Kanalia akajua kanisani, kanajua kama tuko church kweli. Hata akajui. Ndio kama sababu mwambie unajua uko kanisani kweli. Ndio kama sababu mwambie kutokea pale mpaka hapa uko. Ongea na jirani yako, muulize kutoka kwa ule na hapa tukianza, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Ulize mwenzako uko wapi? Hii safari yote ya kutoka hapa mpaka kwa huyu tulianza na siku moja. Tulianza na siku ngapi? Tukakuja mamiezi, tukaanza hesabu miaka mpaka tukafika mpaka hii miaka yote. Kufika hapa ni process. Toka mwenzako mwambie kufika hapa ni safari. Toka mwenzako mwambie kufika hapa ni safari. Na ni nini unahitaji ukiwa kwa safari? Chakula, maji. Sasa huyu amechange. Ndevu hizi hatuwezi hesabu sasa. Hizi ni mingi. Tulifunga na kuomba ndio ndevu zikakuja? Hapana, hapana. Tulifunga na kuomba ndio akuwe mkubwa? Hapana, tulipitia process. Tulipitia nini? Piga Yesu makofi mazuri. Kila mtu, kila ambaye amefanya nini? Aaminie Yesu ni nani? Amefanywa nini? Amefanywa nini? Amefanywa nini? Kumaanisha ukiokolewa ni sasa unazaliwa. Tunaanza kwa kama zao mwambie kuokoka ni kwanza. Maisha ya giza tumeacha. Maisha ya dhambi tumeacha. Sasa tumeokolewa. Sisi ni mpya. Tumezaliwa na Mungu. Na kuzaliwa, mtoto akizaliwa ni nini ya maana anahitaji? Maji, chakula. Hakuna vitu vingine. Kila aaminiye Yesu ni Kristo amefanywa nini? Amezaliwa. Na mtu akizaliwa ni nini tunapaswa kumfanyia? Tunapaswa kuanza kumlisha. Kumlisha kunamsababisha anakuwa. Kumlisha kunamsababisha anakuwa. Shida kubwa tulio nao kanisani, watoto ni wengi sana. Na kama kuna shida kubwa dunia hii ni mtoto asiyekuwa. Sijui kama mnanielewa kenye nasema. Sijui kama mnanielewa kenye nasema. Kama kuna shida kubwa kwa familia ni wakati mtoto afanye nini? Akui. Amefikisha stage ya kutambaa, afanye nini?
Atambai. Amefika stage ya kutembea, atembei. Amefika stage ya kupiga kelele, apigi kelele. Amefika stage ya kuongea, hafanyi nini? Aongei, anabadilika, anakuwa mzigo kwa mzazi. Kumaanisha kwamba kunakuwa na delay. Kama kwa miaka 5 alipaswa kuongea na amefika miaka 10 hajaongea, ni kumaanisha bado hajatoka miaka 5. Halo, injili inaenda kwa watu, injili inaingia kwa mtu. Kama amefikisha miaka 5 anapaswa aongee, na amefikisha 10 na aongee, hiyo amekurudisha miaka ngapi? 5. Utasumbukana na yeye. Amefikisha miaka 10 na hatembei, hiyo ni kazi, kwa sababu itabidi mama afanye nini? Abebe mtoto wa miaka 10. Mtoto wa miaka 10 ni wa kubebwa. Mtoto wa miaka 10 ni wa kubebwa. Lakini kwa nini anabebwa? Hatembei. Huyo mtoto si ni mzito? Sio mtoto ni mzito. Mnajua tuko na uzito ngapi tunabeba kanisani kwa sababu ya Wakristo ambaye hawakui. Na njia ya kwanza ni hii. Huwezi nitarajia nikuhubirie na 30 minutes. Haiwezekani 30 minutes na wewe unataka kubadilishwa, it can't work. Nakuja kuongea na wewe mwenyewe unalalamika, Pastor Simiyu anachukua masaa mengi. Wacha nikuambie, nachukua masaa mengi, najaribu kurecover miaka ambazo umepoteza. Nachukua masaa mengi maana wiki mzima sikuagi na wewe. Monday au kukula, Tuesday au kukula, Wednesday au kukula, Thursday au kukula, Friday au kukula, jana au kukula, leo ndio umekuja kukula. Unataka nikusaidie aje? Halafu nataka nisimame hapa dakika 15? Hapana, nimekataa. Target yangu nasema ni wewe ukule ukue. Furaha yangu ni wewe ukue. Furaha yangu ni mtoto akue. Furaha yangu ni mtoto akue. Watoto nipeni nafasi niwapakulie chakula, mkule pole pole. Wewe unatarajia ukuje hapa na ukule ugali na dakika 3. Ukule nyama na dakika 3? Haiwezekani. Haiwezekani. Tulitoka huko kwa kukunywa kikombe moja ya maziwa na sekunde kadhaa. Geukia mwenzako mwambie hapo tulitoka. Unahitaji dakika ngapi kunywe maziwa? Glass moja? Unahitaji dakika ngapi? Vijana wanasema one touch. Kumaanisha nini? Wow. Unahitaji dakika ngapi kukula sahani ya githeri? Unahitaji dakika ngapi kukula samaki? Unahitaji dakika ngapi kukula nyama? Samaki unaweza kula samaki haraka haraka. Unaweza kula nyama haraka haraka. Ndio kama zako mwambie ni pole pole. Ndio kama zako mwambie kwa hii service ni nyama tunakula. Tunakula tu pole pole. Maana tunakula pole pole. Nyama lazima pia uitafune usiage. Lazima pia uisiage kabisa, uhakikishe umeisiaga ndio umeze. Githeri tunakula pole pole, huwezi meza meza githeri haraka. Lakini watu wengi wanataka tuwapikie Indomie. Dakika ngapi unakula nayo Indomie? Unajua Indomie inahitaji kutafuna. Indomie unajua unaweka tu. Ni kweli ama ni uongo? Ukimeza Indomie itakudhuru? Haiwezi kukudhuru, si kitu ile. Ndio kama zangu mwambie tunapenda Indomie. Ndio kama zangu mwambie tunapenda Indomie. Tukuje pasta dakika kidogo tu tuachilie tu. Hapa sitawapatia Indomie. Hapa sitawapatia Indomie. Mwingine aliwahi tembea hapa akaniambia, "Pastor, kwa kanisa yetu ulipitisha masaa tunainuaga nini? Mkono juu. 15 minutes. Sijakuwa na wewe the whole week. Alafu nichukue 15 minutes. The devil is a liar. Huko mbele shida itakuwa na nani? Nisipolisha mtoto vizuri huko shida mbele shida itakuwa na nani? Je, huyu mtoto akitaka kulala huwa anajua mahali pa kulala? Ikimpatilia kwa kiti, ikimpatilia chini, so nimwache alale hapo? Si lazima nimchukue nimweke kwa kitanda na nimweke kwa mosquito net. Hizo ni kazi zangu. Sasa nikiona Prince amelala kwa kiti nimwache akuliwe na umbu, aingiwe na baridi, shida itakujia nani kesho?
Kesho ataamka asubuhi yako na malaria. Kesho ataamka asubuhi yako na kifua. Ni nani atagharimika? Sasa sitaki kesho kugharimika, ndio maana nimekuja kuwalisha chakula. Sasa nataka uelewe kwa nini Simiyu anatufunza sana, ni kwa sababu nataka mkue, na the more mtakuwa, kuna vitu sitawaombea mkue nayo, kuna vitu mtakuwa nazo automatic. Halo! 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 Tusome andiko moja tukutane wewe Jumapili ijayo. Luke chapter 2:39. Luke chapter 2 verse 39. Tumalize na hiyo, sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Wacha tu tusome hii moja alafu tuendelee Jumapili ijayo. Luka ngapi? Mbili ngapi? 39. Kama umefika pale sema ninakula. Sema ninakula. Jumapili tunakujaga kufanya nini? Tulisema sanda tunaweza fungua haraka kweli? Tulisema sanda kufungua ni nini? So tulisema Jumapili tunakujaga kufungua nini? Sanda. Na tena leo tunaona tunakujaga kufanya nini? Kukula. Bwana asifiwe. Luka ngapi? Luka 2:39. Sikia vile inasema. Aha. Yes, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria, Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji kwao Nazareti. Yule mtoto akakua. Yule mtoto akafanya nini? Baada ya Yesu kuzaliwa ya pili ni nini ilifanyika? Kwa sauti kubwa, baada ya Yesu kuzaliwa nini ilifanyika? Yule mtoto akafanya nini? Tuendelee kwa sauti kubwa, yule mtoto akafanya nini? Kama Yesu alikuwa, wewe ni nani? Yule mtoto akafanya nini? Kwa nini Yesu hakuanza kuhubiri akiwa mdogo? Kwa sababu alikuwa hajakuwa. Kuna vitu pia mwana wa Mungu alihitaji kupitia process hii dunia kama mwanadamu. Na ndio maana Yesu alitokezea kuhubiri na miaka ngapi? Yesu alitokezea kuhubiri na miaka ngapi? 30. Akahubiri miaka ngapi? Mitatu na nusu ama ni mitatu. Na akafanya kazi kubwa. Sasa jiulize, ile baada ya kuzaliwa alienda silent, alifanya nini? Tukakuja tukamsikia wapi tena? Halo, halo, halo. Halo. Angalia stages. Wewe, sikiliza. Number 1, tunaelezewa Mariamu kupokea ujauzito kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Number 2, mtoto anafanya nini? Anazaliwa. Number 3, mtoto akakua. Lakini hapo baada ya mtoto kuzaliwa kukaenda kimya. Kukaenda kimya baada ya kuzaliwa. Kukaenda kimya mpaka wapi? Mpaka miaka ngapi? 12. Tena tukamusikia. Bwana asifiwe. Tena tukamusikia. Alafu tena akadisapia tena miaka 30 akatokezea. Hiyo miaka ilikuwa ya nini? Ilikuwa ni miaka ya kukula. Ilikuwa ni miaka ya kulishwa. Alikuwa anahitaji baba yake, alikuwa anahitaji mama yake, alikuwa anahitaji pia kujua mambo ya kiroho. Na ndio maana alipokuwa ha, ha, hey! Hebu tusome hii alafu tumalize tupatane Jumapili ijayo wewe. Hey, hey. Yule mtoto akafanya nini? Akakuwa number 1. Number 2 akafanya nini? Baada ya kukua akafanya nini? Akaongezeka nguvu spiritually. Number 1, you are supposed to grow. Number 2, spiritually unapaswa kukua na strength ya kiroho. So amekuwa physically, spiritually amekuwa. Ehe. Alafu nini nini? Akawa akaongezeka nini? Nguvu, amejaa hekima, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kimombo ndio inasema vizuri. Ama kwa mpangilio mzuri, akakuwa katika hekima, kimo. Wacha tusome hiyo. Hebu tusome 49. Tusome 49. Uko 49? 49 nasema aje? Akamwambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kukua wapi? Katika nyumba ya baba yangu. Si tunaona baada ya mtoto kukua tunaletewa miaka 12.
Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tuendelee kusoma. Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Tutaangalia Jumapili ijayo. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii wazazi, mama yake, naye alikuwa akiwatii nani? Mamaye aliye, naye alikuwa akiwatii na mamaye aliwaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi, akafanya nini? Niweke kwa kimombo 52. Naye Yesu akafanya nini? Naye Yesu akafanya nini? And Jesus grew. Na Yesu akakua. Hello? Akakua wapi? So did his wisdom. Even in wisdom, he grew. So number one, alikuwa katika hekima, katika kimo, physically growth alikuwa, na pia katika knowledge, wisdom alikuwa. Number two, in relationship with God alikuwa, and also in relationship with men alikuwa. Vitu vile alikuwa in wisdom, alikuwa katika kimo, kumaanisha kwamba physically Jesus alikuwa kimwili, mwili ilifanya nini? Na the more alikuwa anakuwa pia nini ilikuwa inakuwa? Knowledge. Knowledge ilikuwa. Alafu relationship yake na Mungu, because alipata kibali baina na katika kupata kibali mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Kwa hivyo pia uhusiano wake na Mungu pia uligrow, na pia uhusiano wake na watu pia uligrow. Ndio kama sasa mwambie unapaswa kukua wewe. Ndio kama sasa mwambie, je, wewe unakuwa? Uliza mwenzako, wewe unakuwa? Nafunga na hii. Mtoto asipokuwa ni mzigo kwa wazazi. Mtoto asipokuwa ni mzigo. Kwa nini tumejawa na shida nyingi kanisani? Ndio kama sasa mwambie umekaa kanisa miaka ngapi? Acheni kuniangalia, geukia mwenzako muulize umekaa kanisa miaka ngapi? Hebu piga hesabu, mpatie hesabu tumalize hii maneno. Umekaa kanisa miaka ngapi? Angalia vile wewe unaomba. Wewe ni yule yule jana leo na milele. Wewe ni yule yule jana leo na milele. Vile unaombaga ndio unaomba mpaka leo. Kwani hiyo viatu haikufinyi? Vile unatoaga sadaka ndio mpaka leo unafanya nini? Kutoa kwako hakuja kuwa mpaka leo vile vile. Ukitaka kujua unakuwa, mtu akikua vile anafanya vitu huwa inabadilika. Kuna scripture tutasoma. Paulo alisema aje? Nilipokuwa mtoto, number 1, niliwaza kama, nilifanya kama, nilitembea kama, lakini sasa nimekuwa mtu mzima, kwa hivyo hafanyi vile vitu. Kuna watu mnatoa sadaka kama watoto. Kuna watu reasoning yako tu ni kama mtoto wa kiroho, na umekaa kanisa miaka mingi. Nimekuja kusema chakula tunapiga tunakula. Sunday fanya bidii usikose kanisani kwa sababu ya kukula. Number 2, soma Biblia yako nyumbani. Sikilizeni mahubiri nyumbani. Hiyo ni kukula ili uweze kukua. Ukikua vile unafanya vitu inabadilika. Ukikua vile unafanya vitu. Pastor, niombee nijue kuomba. Toka hapa. Kuna kitu kama hiyo. Pastor, niombee nijue kutoa sadaka. Toka, hakuna kitu kama hiyo. Ukikua utajua jinsi ya kuomba. Ukikua utajua jinsi ya kutoa. Tangu nikuombee mpaka leo, bado tu unatoa 50. Kuna kitu imefanya? Nimekuombea mara ngapi? Nimekuombea mara ngapi mpaka leo hiyo kutoa 50 umeacha? Hujawacha, maana itatolewa na hiyo mpaka wewe ukubali kukua ndio ujue sasa sipasi kutoa sadaka kitu. Bado tuko na watu hapa mnakula fungu la 10. Wewe bado ni mtoto. Hiyo kiatu haikufinyi. Simama juu kwa miguu yako tumalize. Kanisa baada ya kuzaliwa, baada ya kuokoka, unahitaji Kukua. Unahitaji? Unahitaji? Wangapi wameona wanahitaji kukua? Wangapi wameona kabisa? Wangapi wameona shida zao? Kwa nini unapanda kwa kitanda unaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu? Wangapi wamewahi anza kupea mtoto chakula, ukiendelea kumpea chakula kumbe alilala? Ndio kama sababu ambaye unalala kanisani wewe. Ndio nyinyi. Wamama wangapi mnapeaka mtoto chakula, unampea unapata alifanya nini? Alishalala. Na leo unaona nahubiri hapa napeana chakula na wengine wanafanya nini? Wanalala. Watoto, sema watoto. Watoto hao. Ndio maana Yesu alipoingia kwa kanisa aliangalia vile watu wanatoa nini? Sadaka. Leo nitaangalia vile unatoa sadaka. Tunafaa kukuwa na kikapu ya watoto wa kiroho na ya watu wazima. Ndio kama sasa mwambie kubali kukua. Inaanza na wewe, mwambie inaanza na wewe. Wewe ndio kubali, sisi tukulishe, utakuwa. Lakini ukiendelea kubaki vile vile, siku ile utachokozwa. Siku ile mwambie mwenzako wololo mayo, chokozana ndio utajua mtu hajakuwa. Ombi langu ni hii kanisa tukuwe na watu machua. Mtu anakukwaza lakini haukwaziki. Mtu anakufanyia vituko lakini bado uko church. Na niliomba mtu 50 akaninyima, hiyo kanisa sikuji, peleka hiyo ujinga huko. Toka enda nayo huko. Sasa hiyo ni kitu ya kutuambia sisi, wewe ni mtoto, mtoto mkubwa sana. Ndio kama zako mwambie kuanzia leo kuwa mwangalifu ni nini unaambia watu. Kuanzia leo mpime vile mtu anaongea, ujue ni mtoto anaongea mambo yake sita isapoti. Najua pastor wa HBC hakunitumia message ya kwenda ushirika. Sie ndio ushirika, wewe peleka utoto yako huko. Peleka utoto huko. Kuanzia leo HBC pastors, unapigia mtu, una text watu wakuja ushirika, utafanya hiyo mpaka lini? Si hao ni watoto uko na wao. Kuanzia leo usipost. Usitumie watu message. Mlianza kuwatumia lini? Hii ni mwaka ya ngapi? Hata Prince alikuwa hajui kusoma, siku hizi amefika grade 1, anajua kusoma. Wewe mpaka wa leo bado. Nauliza mpaka wa leo bado wewe hujui mambo ya ushirika? Na umekaa kanisa hiyo miaka yote, wewe haukui. Na watu wenye hawakui ni sumbua. Nisikilizeni vile nasema, wamama ambao hawakui ni sumbua kanisani. Hawa ndio wanatusumbua. Wakristo wa kiroho wamejazwa na roho lakini hawakui. Hawa ndio shida kanisani. Watu ambao wanasumbua bishop, watu ambao wanasumbuana kwa kanisa ni watu ambao hawakui. Kazi yako ni kupiganisha watu. Wewe kubali kukua bwana, wewe wacha kutuletea shida nyingi hapa sana. Tumebeba watoto imetosha. Umekuwa mtu mzima, tembea, songa mbele. Wacha kuturudisha rudisha nyuma bwana. Mtu akishakuwa kuna makosa mengine ukikosewa ushughulikani nayo. Wewe unataka kila kitu unashughulikana nayo. Vitu ya upuzi huko utaletea kwa ofisi yangu, wewe ni mtoto sana wewe bwana. Nikuangalia ile miaka umekaa kanisani naona uko na shida. These are the problem that we have in church. Let me tell you, shida ya kanisa sio shetani. Shida ya kanisa sio shetani. Shida ya kanisa ni Wakristo ambao hawakui. Ni watu wa kiroho ambao ni watoto. Hawa ndio wanasumbua kanisani. Na ndio maana nimekuja kuongea na nyinyi. Kila mtu hapa lazima ukubali kubadilika. Maana niko tayari kubadilisha maisha yako. Lazima ukubali kukua. Lazima ukubali. Utakula kwa jina la Yesu, sema amen. Sema niko tayari kukula nishibe. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ungelijua ni nani akuombaye maji, ungelimuomba maji. Maana maji anayepeana ni ya nini? Ya uzima. Neno la Mungu ni maji ya nini? Na Yesu akasema ukikunywa hiyo maji, ukikunywa hiyo maji, kuna kiu itaondolewa na kwa kukula neno. Kuna kiu ya vitu nyingi uko nayo mbaya mbaya, lazima hiyo kiu itolewe na maji ya uzima. Kuna Kuna vitu hutawahi wacha na maombi. Baba, katika jina la Yesu, hii tamaa ya hii, kiu ya hii, haitatolewa na kuomba. Kuna kiu inatolewa na kwa kukunywa maji. Kwa kukunywa maji. Yesu akasema, mimi ndimi chakula. Mimi ndimi chakula. Yeyote atakaye nila hataona. Wapendwa, kenye kinasumbua Wakristo ni njaa na kiu ya mambo ya, na hiyo tutaitoa aje? Kula. Ukikula chakula kwa nyumba ya Mungu unashiba. Njaa ya kupigana unatoa wapi? Kuna mtu hapa ukikosana na mtu hapa unatukanana vibaya. Hiyo njaa ya kutukanana unatoa wapi? Unasikia tu kutukana mtu, maana kuna vile amekuambia, kuna vile amekufanyia, kuna vile amekufanyia, hiyo kiu inainuka, hiyo njaa ya kumtusi mpaka unaita Mount Kilimanjaro wewe. Kuna mtu hapa ukikosewa unakuaga na njaa ya kupigana mpaka upigane ndio utasikia mzuri. Hiyo kiu inatolewa na neno. Hiyo kiu inatolewa. Unahitaji kunywa maji ya uzima, unahitaji kukula chakula cha uzima, unahitaji kunywa maji ya uzima. Tunaekelea shetani vitu vingine, na ndio maana Mkristo akifanya makosa anaambiaga aje? Bishop, ni shetani. Kaenda huko, si shetani, si shetani, si shetani, ni chakula haujakula. Mpendwa, kaa chini kule chakula, hautaona njaa ya hiyo kitu. Wapendwa, tumesukumia shetani vitu mingi. Wapendwa, tumeombea vitu mingi, lakini wapendwa, tukikunywa maji ya uzima na tukule chakula cha uzima, kuna kiu ya vitu fulani hatutawahi kuwa nayo, na kuna njaa ya vitu fulani hatutawahi kuwa nayo. Na ndio maana wanatutukana, hatuwatukani, wanatuita wajinga, wanapigana na sisi, hatupigani na wao, wanatuita wajinga. Maana njaa ya kupigana, sina njaa ya kupigana, sina njaa ya matusi, sina njaa ya mabaya. Nimekula chakula cha uzima, nimekunywa maji ya uzima. Haleluya! Mwanamke Msamaria alikuwa anakunywa maji ya kisima cha Yakobo, lakini bado alikuwa anachukua mabwana ya wenyewe, haikutoa hiyo kiu. Halo, halo. Lakini wakati, sema wakati, alikutana na maji ya uzima. Alipokunywa maji ya uzima, aliachana na wanaume tano, akachukua mwanaume wa sita. Aliachana na wanaume sita, akachukua mwanaume wa saba ambaye alikuwa ni Yesu. Na kuanzia siku hiyo historia yake ilibadilika. Alikuwa anapatana na wanaume, wanawaambia, anawaambia nyumba hiyo, nyumba hiyo Bwana Yesu alinitoa. Anapatana na baba nani? Anapatana na nani? Anamtext, anamwambia ni aje? Ambia siku hizi haki sikutaki, sikutamani. Anawablock kwa sababu kiu ilitolewa. Wapendwa, Yesu anatoa kiu ya mabaya. Yesu anatoa njaa ya mabaya. Neno la Mungu inatoa. Na ninamalizia nikisema hiyo kiu ya mabaya uko nayo, kula neno. Kama zako mwambie kula neno, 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 kunywa neno, kunywa neno, kunywa neno, kula neno, kula neno, kula neno, kula neno. Chana na hii mambo ingine, nazunguka zunguka kuombewa, haitatolewa na kuzunguka zunguka. Kaa chini ukule neno. Wangapi wiki hii wakienda nyumbani watakula asubuhi? Kula asubuhi. Yesu, kwa nini Yesu alikuwa katika hekima na kimo? Kwa sababu ya Mathayo 4, mwanadamu hataishi kwa mikate tu, kwa sababu hiyo mikate inalisha nini? Mwili. Mbali ataishi kwa mikate na pia kwa neno. Kuna watu wengi hapo wako na marasmus ya kiroho, washako ya kiroho, wamekonda kiroho, wamekwisha kiroho. Maana angalia, daktari, nikikaa kwa wiki nakula mara moja, kwa mwezi nakula mara ngapi? Hebu niambie. Nahitaji kuambia magonjwa ikuje, nahitaji kuambia mabaya ikuje, si atakuja wenyewe. Lakini ninaendelea kukula vizuri, sina shida. Wapendwa, tumevutia sana vitu ya ushetani sana, kwa sababu spiritually hatukuli.
Wacheni niwaambie, ni hii safari tumeanza ya kukula, tukule na wewe uone kuna vitu zitaenda zenyewe, kuna vitu zitatoka kwa maisha yako. Inua mikono, anza kumwambia Mungu asante kwa neno lako. Nasimama kwa neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Nitasimama kwa neno lako Bwana, mimi nitasimama kwa neno lako Bwana,
Nitasimama
neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, mimi nitasimama kwa neno lako Bwana.
Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimegundua shida yangu si shetani, shida yangu si mapepo, shida niliyo nayo ni kwa sababu sikuli neno na sinywi neno, na ndiyo maana sikui, na kwa sababu sikui, shetani ananisumbua. Kuanzia leo mimi na neno tunaambatana. Nitakula asubuhi, nitakula saa 6, nitakula jioni, kila siku, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Keti chini tunapomaliza. Mungu akubariki mtazamaji wangu, tukutane kesho katika jina la Yesu.